Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, bado tukiwa katika mwendelezo wa kubainisha kupotoka kwa kundi la Kiwahabi na khadaa yao kuwa khadaa Waislamu, kuwa wao ni watu wenye ufahamu sahihi na ni watu wenye kufata manhaji ya kitabu na sunna, ingawa huo sio ukweli, ukweli ni kinyume chake. Basi leo insha Allahu taala tukiwa katika mwendelezo huo wa kubainisha uovu wao na kupotea kwao kwenye njia sahihi, tutagusia biidhnillahi kadhia ya maneno ya Sheikh Yusuf An-Nabhani rahimahullah. Kuna maneno mashuhuri nadhani mnayafahamu, ni mashuhuri, yanajulikana dunia nzima, ambayo yanasema, sisi huwa tunayasoma katika tawassuli zetu: Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghauthahu bismil ilahi wa bihi badaina walau abdana ghayrahu shaqina ya habadha rabba wa habba dina wa habadha Muhammadun hadina laulahuma kunna wala baqina inna da'unaka stajib amina. Sasa maneno haya ya Sheikh Yusuf An-Nabhani, ingawa yeye si peke yake aliyesema maneno haya, lakini jambo la ajabu ambalo tumeliona kwa ndugu zetu mawahabi kama kawaida yao kukurupuka, na kwa vile wao si watu wa kujenga hoja, ni watu wa khadaa na ubabaishaji, basi hutafuta mwanya mdogo wakautumia huo kuwakufurisha watu ambao hawakubaliani nao au hawakubaliani na fikra zao. Na hivi ndivyo wanavyofanya, kuberua berua ibara zilizomo katika kitabu cha Barzanji na vitabu vingine, muradi tu kuwahangaisha watu na kuwaghururi wale watu wasio na ujuzi wa kutosha. Sasa kwa kufupisha maneno yangu ni kwamba mawahabi wanasema haya maneno yanayosema laulahu ma kunna wala baqina, lau kama si Muhammad tusingelikuwa na tusingelikuwepo wala tusingelibakia, lau kama si Muhammad sisi tusingelikuwepo. Maneno haya wanasema ni shirki kubwa. Fungua kitabu Majmu'ul Fatawa juzuu ya 11 ukurasa wa 96 97. Kitabu Majmu'ul Fatawa ya Ibn Taymiyyah juzuu ya 11 ukurasa wa 96. Tumsikilize Sheikh Ibn Taymiyyah anasemaje kuhusu kusema kwamba lau kama si Muhammad pasingeliumbwa huu ulimwengu hasa, au umeumbwa huu kwa ajili yake. Anasemaje Ibn Taymiyyah? Tunatoa kauli hii ya shekhe wao ambao wao wanaona kwamba ni kama nabii huyu, maana hawa jamaa wanavyomchukulia Ibn Taymiyyah maneno yake ni kama wahi kwa wao, hakosei huyu. Sasa anasema hivi, sikilizeni vizuri nyie mawahabi na kayatazameni haya maneno ili muache kukurupuka. Anasema wa Muhammadun sayyidu waladi Adam wa afdalul khalqi wa akramuhum alayhi wa min huna qala man qala.
Anasema na Muhammad ndiye bwana na ndo kiumbe bora, ndo mbora wa viumbe na ndiye mheshimiwa wao. Na kwa maana hiyo, qala man qal, amesema aliyesema, wa min huna qala man qala. Na kutokana na sentensi kama hii na ibara kama hii, basi hapa kuna aliyesema, yupo aliyesema inna Allaha khalaqa min ajlihi alalam. Amesema aliyesema kwamba Allah kaumba ulimwengu kwa ajili ya Muhammad. Au yupo mtu amesema innahu laula huwa lama khalaqa arshan wala kursiyan wala samaan wala ardan wala shamsan wala qamara. Mtu husema kwamba lau si Muhammad, lau kama si Muhammad, Allah asingeliumba arshi, asingeliumba kursi, asingeliumba mbingu na ardhi, asingeliumba jua wala mwezi. Ibn Taymiyyah huyo anasema kuna mtu anasema hivi kwa sababu anajua kuwa Muhammad ndiye mbora wa viumbe. Sasa je, maneno haya ni shirki? Ambayo ndo haya aliyoyasema Nabhani, laulahu ma kunna wala baqina, kwa sababu kama isingeliumbwa hata Ibn Taymiyyah hapa anasema mpaka arshi mpaka kursi, mbingu, ardhi, jua, maana yake ndo tusingelikuwepo ulimwengu wote tayari. Sasa anasema Ibn Taymiyyah anaendelea anasema, lakinna laisa hadha hadithan ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwanza itambulikana hii sio hadithi kutoka kwa Mtume, la sahihan wala dhaifan, si hadithi sahihi wala si hadithi dhaifu. Walam yanqulhu ahadun min ahli alilmi bilhadith, na hakuna katika watu wenye ilmu hata mmoja aliyenukuu katika wenye ilmu kuwa ni hadithi hii, kuwa ni hadithi ani nabii inayotoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bal wala yu'rafu ani sahabati bal huwa kalamun la yudra qailuhu, bali haijulikani hata kwa sahaba kwamba yupo aliyesema hivi, bali haya ni maneno tu ambayo msemaji wake hajulikani. Ibn Taymiyyah anasema yeye hivyo. Lakini je, maneno haya ni batil? Maneno haya hayafai, ni batil? Anasema ni Ibn Taymiyyah huyo anasema wayumkinu an yufassara biwajhin sahihin, na inawezekana maneno haya kutafsiriwa kwa namna iliyokuwa sahihi. Kakaulihi, kama kauli yake Allah aliposema sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardh, Allah kakutiishieni, kakuumbieni, akakuwekeni mnufaike na vile vilivyomo mbinguni na ardhini, kaviweka kwa ajili yenu. Wa qauluhu, na kauli yake Allah aliposema wasakhara lakumul fulka litajriya fil bahri biamrihi wasakhara lakumul anhara wasakhara lakumush shamsa wal qamara daibain wasakhara lakumul layla wan nahara wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah anasema kakutishieni, kakuwekeeni, kakudhalilishieni mwe mnatumia na mnanufaika bahari, mnatumia kwa usafiri humo baharini, mito, jua, mwezi kakuwekeeni daima dawamu, kakuwekeeni mchana, usiku. Ikiwa mtazihesabu neema za Allah hamtoweza kuzidhibiti. Sasa Ibn Taymiyyah anasema wa amthalu dhalika min al-ayat allati yubayinu fiha annahu khalaqa al-makhluqati li bani Adam, na mfano aya hizo ambazo zinajulisha kwamba Allah kaumba viumbe kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo kaumba huu ulimwengu na vitu mbalimbali kwa ajili ya wanadamu. Wa ma'lumun anna lillahi fiha hikaman adhimatan ghaira dhalika, na linalojulikana ni kwamba Allah ana hikma nyingine za kuumba kwake ukiachia hilo. Kwa hiyo kusema kwamba huu ulimwengu umeumbwa kwa ajili ya wanadamu na kama si wanadamu usingeliumbwa, si kosa hilo. Anasema Ibn Taymiyyah kwamba hilo si kosa, na wala kauli hiyo haimaanishi kwamba Allah hana hikma nyingine za uumbaji wake. Msikilize hapa. Anaendelea anasema Hilo hali linalojulikana kwamba Allah ana hikma nyingine ghaira dhalik wa a'dhama min dhalik, walakin yubayinu li bani adama ma fiha min almanfa'a, lakini anawabainisha wanadamu manfaa yaliyomo katika vile alivyoviumba, wama asbagha alaihim min ni'ma. Fa idha qila, sasa sikiliza, anasema pakisemwa kwamba fa'ala kadha likadha, pakisemwa katika lugha, pakisemwa kwamba kafanya hivi kwa ajili hii, lam yaktadhi an la yakuna fihi hikmatun ukhra, maneno haya hayaonyeshi na kupelekea kwamba eti hakuna hikma nyingine. Tukisema kaumba Allah dunia, ulimwengu kaumba kwa ajili ya Muhammad, lau si yeye asingeliumba, basi haipelekei haya maneno kuwa hakuna hikma nyingine za kuumba kwake. Zile hikma zipo nyingi, ikiwemo moja hiyo. Wakadhalika qaulul qail, anasema Ibn Taymiyyah, na vile vile kauli ya msemaji anaposema laula kadha ma khuliqa kadha, lau kama si kitu kadha basi kisingeliumbwa kitu hiki, lau kama si kitu hiki kisingeliumbwa kitu hiki. Mfano ukisema lau sio sisi wanadamu jua lisingeliumbwa, basi kusema hivyo haipelekei halipelekei jambo hili. Anasema laula kadha ma khulika kadha la yaktadhi, hapana, imerukiza kidogo. Fa idha qila fa'ala kadha likadha lam yaktadhi an la yakuna fihi hikmatun ukhra. Wakadhalika qawlu alqa'il laula kadha ma khuliqa kadha la yaktadhi an la yakuna fihi hikamun ukhra 'azimatun, bal yaktadhi idha kana afdalu salihi bani adama Muhammad wa kanat khilqatuhu ghayatan matlubatan wa hikmatan balighatan maqsudatan a'zama min ghayrihi sara tamama alkhalqi wa nihayata alkamali hasala bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anasema kwa hiyo pakisema mtu akisema lau si kitu hiki kisingeliumbwa kitu hiki, la yaktadhi an la yakuna fihi hikamun ukhra adhima, hayapelekei maneno haya kwamba eti ndo hakuna hikma nyingine ya hicho kitu kuumbwa, bali anasema itakapokuwa Muhammad ndiye mbora wa viumbe, ndiye mbora na ndo inajulikana hivyo, basi inaonekana wazi kuumbwa kwa ulimwengu mlengwa wa kwanza na mkuu ni yeye, kwa sababu yeye ndo mbora wa hao viumbe ambao hao viumbe ndo walioumbiwa ulimwengu. Kwa hiyo kusema kwamba lau si yeye pasingeliumbwa ni sahihi. Maneno ya Ibn Taymiyyah jamani, hayo sio maneno ya shekhe wote, maana angesema mwingine sufi hilo, maneno ya Ibn Taymiyyah. Bado akaendelea shekhe anasema, wallahu khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittatin ayami. Ukurasa wa 97 sasa huu. Wa kana akhirul khalqi yawma al-jum'ah wa fihi khuliqa Adam wa huwa akhiru ma khuliqa khalaqa yawma al-jum'ati ba'da al-'asri fi akhir yawmi al-jum'ah. Anasema na Allah kaumba mbingu na ardhi kwa siku sita, na siku ya mwisho wa kana akhirul khalqi yawma al-jum'ah, na ilikuwa mwisho wa kuumba ni siku ya Ijumaa ambayo ndani yake kamuumba Adam, na huyo ndo wa mwisho kuumbwa katika viumbe, kaumbwa siku ya Ijumaa baada ya asri. Baada ya hapo anasema wasayyidu waladi Adam huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Adama faman dunahu tahta liwaihi. Anasema na sasa mbora mwana wa Adam, mbora wa hao wana Adam ni Muhammad. Adam na wengineo wote wako chini ya bendera yake, wako chini ya uongozi wake na heshima yake. Muhammad ndo mbora. Qala sallallahu ta'ala alayhi wasallam, anasema Ibn Taymiyyah, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni inda Allahi la maktubun khatamun nabiyina wa inna adama la munjadilun fi tinatihi, hakika mimi niko kwa Allah nimeshaandikwa kwamba ndo nitakuwa nabii wa mwisho nitakayefungia, ndiyo nabii wa mwisho, nimeshaandikwa kabisa. Wakati huo nimeshaandikwa mimi, Adamu bado yupo katika udongo, hajapuliziwa roho. Ayani anasema kutibat nubuwati, unabii wangu umeshaandikwa, wa udhihirat, na umeshadhihirishwa.
Lamma khuliqa Adama, wakati alipoumbwa Adam, kabla nafkhi ruhi fihi, kabla ya kupuliziwa roho, unabii wangu umeushadhihirishwa, ushaandikwa. Anasema kama yaktubu Allahu rizqa al-abdi wa ajalahu wa amalahu wa shaqiyun au sa'idun idha khuliqa al-janinu qabla nafkhi ruhi fihi, kama vile mwanadamu anavyoandikiwa riziki zake, muda wake wa kuishi, amali zake, atakuwa vipi, wema au mwema mbaya, atakuwa vipi, ataishi vipi anapokuwa ni janini yuko tumboni kabla ya kupuliziwa roho. Sasa sikiliza maneno anayofungia Ibn Taymiyyah, anasema fa idha kana al-insanu huwa khatamul makhluqati wa akhiruha wa huwa al-jami'u lima fiha wa fadiluhu huwa fadilu al-makhluqati mutlaqan wa Muhammadun insanu hadha al-ain wa qutbu hadhihi ar-raha wa aqsamu hadha al-jam' kana ka'annaha ghayatul ghayati fil makhluqat. Anasema kama alivyosema kule nyuma kwamba ikiwa Muhammad ndiye mbora, kwamba hawa walimwengu viumbe ndio vimeumbiwa ulimwengu na Muhammad ndiye mbora wa hivyo viumbe, ndiyo mbora, basi itakuwa ukamilifu wa kuumbwa na kulengwa kwa kwanza kabisa, mlengwa mkuu na mhusika mkuu na mlengwa wa kwanza atakuwa ni yeye Muhammad. Kwa hiyo itakuwa katika malengo makuu ya uumbwaji ni kwake yeye, kaumbiwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau si yeye pasingeliumbwa. Kwa hiyo anasema, sikiliza sasa hili hitimisho lisikilize. Anasema fama yunkaru, hapapingwi an yuqal, kusemwa hivi, innahu, hakika ilivyo, liajlihi khuliqat, kwa ajili yake ndo umeumbwa, ndo pameumbwa, jamiuha khuliqat jamiuha, vimeumbwa vyote vyote hivyo vimeumbwa vyote kwa ajili yake Muhammad. Wa innahu, na hakika ya kwamba laulahu lama khuliqat, lau kama si yeye pasingeliumbwa. Haipingwi hiyo, anasema Ibn Taymiyyah. Haya ni maneno yake. Mawahabi wakorofi nyie mnayajua haya maneno kwamba yapo katika Majmuul Fatawa juzuu ya 11. Fungua hata hapo sasa hivi ulipo nyumbani. Maneno haya anasema hapapingwi kusema lau kama si yeye pasingeliumbwa, au pameumbwa vyote hivyo vilivyoumbwa, jua, mwezi, ulimwengu wote kwa ajili ya Muhammad. Maana ya maneno haya ni nini? Ni kwamba laulahu ma kunna wala baqina, ndo yale yale. Kwa hiyo anasema Ibn Taymiyyah haya maneno yanaweza kutafsiriwa kwa namna sahihi. Sasa ajabu, wafuasi wa Ibn Taymiyyah ndo wanakuja kutupigia makelele hapa, shirki. Wao sijui hawayaoni haya maneno ya mashekhe ya shekhe wao. Kisha baada ya maneno haya ndo Ibn Taymiyyah akaja akasema kwamba ikikusudiwa ile ghuluu itra, kumpandisha mtume daraja la uungu, hapo itakuwa haifai, lakini yanaweza kutafsiriwa kwa maana sahihi, na ndo hii maana yake sahihi kaieleza hapa Ibn Taymiyyah. Sasa anakuja mtu anasimama, maneno haya ni shirki, anaacha kueleza maneno ya shekhe wake huko. Basi kama mshirikina wa kwanza atakuwa huyu shekhe wake Ibn Taymiyyah, ndo atakuwa mshirikina wa kwanza. Ajabu sana watu hawa. Na kuna ndugu zetu ambao maskini hawajui chochote, wakikumbana na watu hawa huwa wanaburuzwa. Bali mashekhe zetu sisi wametufundisha kwamba hiyo kusema laulahu ma kunna wala baqina katika wajhi nyingine pia, kwa sababu inakuja katika namna gani? Inakuja katika sura nyingine kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, mnakumbuka katika Qur'an amesema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Anamwambia Mtume Allah hawi ni mwenye kuadhibu wa watu muda ambao wewe upo ndani yao. Kwa hiyo hawa hawaadhibiwi kwa sababu ya uwepo wako tu Muhammad. Angalia heshima ya Mtume. Ina maana kama usingelikuwepo Muhammad wangeliangamizwa na ingelikuwa mwendelezo wa maangamizo juu ya maangamizo, lakini kwa heshima yako. Sasa kwa ile heshima ya kuachwa Muhammad na pasiangamizwe, basi Muhammad naye sallallahu alayhi wasallam akaja akauombea dua umma wake. Mtume anasema katika hadithi sahihi sahihi, sa'altu rabbi azza wa jalla an la yuhlikuna Alla yahlikuna bima ahlaka bihi al-umama qablana fa'ataniha. Mtume huyo sallallahu alayhi wasallam anasema sa'altu rabbi, nilimuomba Mola wangu azza wa jalla, alla yuhlikana, asituangamize, alla yuhlikana bima ahlaka bihi al-umam qablana, asituangamize kama alivyoangamiza umma, vile ambavyo kaangamiza umma zilizopita. Fa'ataniha, akanipa mimi jambo hilo. Angalia, mtume kamuomba Allah. Haya maelezo yapo katika, ni maelezo sahihi, ni hadithi sahihi. Mtume mwenyewe anasema hivyo. Sasa huoni wewe kwamba kuna nusra kubwa imetokea kutokana na dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam na uwepo wake? Vinginevyo yangetokea maangamizo, ingekuwa kufanya makosa ni kuangamizwa. Na watu wa sasa hivi mtume ndo kabisa tungelikuwa tumeshaangamizwa. Watu wa sasa kwa maasi, subhanallah, tungelikuwa tumeshaangamizwa zamani maasi tunayoyafanya, lakini ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndo ile ile laulahuma kuna wala baqina, lau si kuomba kwake mtume, lau si yeye aliyeomba, basi tusingelibakia. Yani kuna tafsiri nyingi za kutafsiri haya maneno. Hawa hawatafsiri, wanaenda kulazimisha yawe shirki, wanalazimisha manake, ili mradi watu wawaingize katika kundi lao la upotofu. Tunamwomba Allah atuwafikishe kuyatenda yaliyo ya kheri na kuitambua haki na kuifuata. Wallahu a'lam.